BMG pamoja daima.
Mwenyekiti wa ujenzi, 700,000 hii na 10,000. Maana yake nini? Mmeelewa hili zoezi? Tulipokuja hapa kuna mtu alikuwa anajua hapa kuna 700,000. Eh? Mpunga tumepata madebe mangapi?
Gunia moja la
Mpunga tumepata debe 10, gunia moja na debe 4.
Gunia moja na debe 4. Tumepata simenti mifuko mingapi?
Simenti tumepata mifuko 8.
Tumepata kuku wangapi?
Watatu.
Tumepata mchele nani mchele, mchembe na nini tena?
Mchembe debe moja. Tumepata na tripu mbili za mwalimu hapo za mpunga, za mchanga ndio.
Tripu mbili za mchanga. Nani alijua kwamba tunavyo hapa? Maana yake tujiamini, tunao uwezo sisi. Tukishikamana tuna uwezo. Sijui kama mmenielewa. Na kila mtu ana kitu cha kuchangia. Asitokee mtu akasema mimi siwezi. Kuna watu wametoa kuku hapa, wakina mama wale. Kuna watu wametoa debe la mchembe. Kuna watu wametoa gunia la mpunga. Kuna watu wametoa debe moja moja la mpunga. Kuna watu wametoa mfuko wa simenti. Hamna aliyemzidi mwenzake, kila mtu kachangia. Sawa jamani? Kwa hiyo mwenyekiti, nendeni kijijini, waiteni kwenye mkutano, achilia mbali ile 18,000 ya kila familia. Sasa itisheni mwingine, muanzishe na madarasa mengine, muanzishe na nyumba za walimu. Sawa jamani? Halafu mkifika hapo mkurugenzi anakuja na sisi tutakuja, tutawaunga mkono. Sawa jamani? Hiyo ndio jinsi ya kupeleka maendeleo yetu. Maendeleo yetu hakuna mjomba wala shangazi atashuka kutoka mbinguni aje kuleta, ni sisi wenyewe. Kwani wale watoto wanazaa nani? Au watoto mmeenda kuchukua sokoni? Sasa si watoto wenu wenyewe?
Uchangiaji wa mkuu wa mkoa hapa umeonyesha kwamba wananchi wanatakiwa wajitoe, na kujitoa kwao sijui ni kwa nini, kwa sababu inaonekana kwamba wanasuasua wakati shule ni ya kwao. Rai inayotoa ni kwa wananchi ni kwamba wanatakiwa wajenge miundombinu ya shule yao. Swala zima la madarasa kwa kweli, vyumba vya madarasa kwa kweli ni pungufu. Kwa mfano mpaka sasa hivi kuna watoto zaidi ya 200 wanasomea nje.
BMG pamoja daima.